Karibu sana katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko habari za michezo na burudani, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 3 2020. Gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema maajabu ya Biashara United ligi kuu bara. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Gipco FC yachafua hali ya hewa FDL. Ligi za Ulaya zatikiswa na corona. Gazeti Tanzania Daima, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inasema bado sita tu Simba bingwa. Kisa corona, ligi kuu ya Uingereza yasimamishwa. Under 17 wasichana wajikinga na corona. Yanga yaifuata Namungo kibabe, Morisson ndani. Gazeti Uhuru kwa daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba yaiponza Yanga. Matokeo, mechi hiyo ilichezwa uwanja wa Uhuru, KMC iliibuka na ushindi wa bao 1-0. Tanzania Uganda hapatoshi leo. Na Sven aitumia salamu Yanga. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Shime asema tutaifunga Uganda. Kocha Arsenal aambukizwa corona. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Sven aendelea kukinoa kikosi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Virusi vya corona vyasimamisha kufuzu AFCON. Eymael aipigia hesabu Namungo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Eymael asema Namungo atusamehe Jumapili. Virusi vya corona vilivyoiathiri riadha judo Tanzania. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Stars yaanza kuipigia hesabu Tunisia. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Msuva alia na corona Morocco, Arteta Hudson Odoi wapata corona. Yanga wamzingua Eymael, aitaja Simba, awashukia wachezaji Namungo ya koleza moto yaionya huku ikieleza imewasoma. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mechi hizi Kagere Luis milioni 85 mezani. Tano za ubingwa Ruvu Shooting Taifa, Mwadui FC Taifa, Mbeya City ugenini, Tanzania Prisons ugenini, Ndanda ugenini. Sven asema ajibu Kichuya kuna tatizo. Morisson asema niliomba dakika 45 tu nimalize Simba Sports Club. Nyota Yanga wamshangaza Eymael. Na hapa kuna jinsi ambavyo corona imeweza kuathiri huko Ulaya. Corona ilivyoathiri EPL imesimamishwa, La Liga imesimamishwa, Bundesliga ni 50-50, UEFA tayari, Europa tayari. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu England yaahirishwa, Arteta Odoi wapata corona. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 9, Bayern yafurahia Barcelona kupunguza bei ya Coutinho. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kipigo cha KMC, Mbelgiji Yanga aitaja Simba, awashangaa viongozi Yanga. Ishu ya Aussems kurudi Simba iko hivi, azungumza na Championi kila kitu. Chama asema Yanga walituotea ubingwa wetu. Kisa corona, Premier League yasimamishwa. Top 5 ya ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club michezo 28.71, Azam FC nafasi ya pili michezo 28.54, Yanga Sports Club nafasi ya tatu michezo 26.50. Nafasi ya nne wapo Namungo FC michezo 27.49. Coastal Union nafasi ya tano michezo 28.46. Morisson yashusha pressure, atoa kauli ya kibabe Yanga, na wao asema Kagere atafunga mabao 30. Hilo ni gazeti la Championi Jumamosi. Katika upande wa magazeti ya burudani tunalo gazeti Risasi likipambwa na habari kubwa inasema kaeni chonjo, kaeni chonjo, huwezi kutumia ma house girl watikisa. Mmoja anaswa akidaiwa kutuma fedha kwa Sangoma. Mondi atembea na milioni 400 mwilini. Hapa akionekana akiwa na mapete, macheni, kwa hiyo yote na thamani ya shilingi milioni 400.
Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema mchungaji aibuka na tatuu, ni yule mwenye utajiri mkubwa, ahusishwa na imani za Freemasons, tatuu yake ikionekana katika picha. Baby Madaha mwanika mchumba wake. Lin achomoa ndoa ya siri. Basi gazeti hili la Risasi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 3 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.